Mwenyekiti wa kikosi cha Simba amesema kwamba wao mchezo wa kwanza umeshamalizika, hivyo wanawaza mchezo wa pili kwa sababu ndio umebeba hatima ya wao kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Stellenbosch. Lakini vile vile utamsikiliza hapo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa pamoja na naibu waziri wa tamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma, lakini vile vile na baadhi ya wachezaji wa Simba akiwemo Mohamed Hussein pamoja na Che Malone. Na mwenyekiti naye hapa atazungumza kuelekea katika mchezo wao wa mwisho ambao watakwenda kucheza pale Afrika ya Kusini dhidi ya kikosi cha Stellenbosch.
Kwenye mechi inayofuata. Sisi hatuna hofu ya kucheza na timu yoyote sehemu yoyote. Nyinyi wote ni experienced player, ni professional players. Kwa hiyo tutaenda na tunaenda wote kama tulivyo, tukapambane tupate ushindi wa pamoja. Sawa jamani? We played, we won, but we still have 90 minutes to finish the game. So just relax, don't get yourself panicked. I missed many goals, I made a mistake and whatsoever. Forget it. Our concentration for the next game, okay? So don't get yourself worried. We have the minister and a permanent secretary here, so we have few words to say. Karibu.
Asante sana mwenyekiti wa Simba. Tunawashukuru sana jamani Simba. Simba nguvu moja. Sisi wote ni wanamichezo, si ndio hivyo? Hii mechi hatukufungwa, tumeshinda. Hebu tujipigie makofi kwanza. Simba. Kwa hiyo leo tumeshinda, tuna pointi 3, tumewaona na tunawaweza. Tunawaweza, hatuwawezi? Kuna sababu ya kuwa wanyonge? Twendeni kwao tukawaoneshe mpira. Kama tuliweza kuwasimamisha, wameutafuta kwa sababu si ni mpira huu. Hata mimi nacheza, si hawajafunga? Hata kule kwao wanaweza kushindwa kufunga vile vile, na sisi tukafunga zaidi ya leo. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi naomba nikukaribishe. Nimekuja kuleta zawadi yenu ya mama. Mmepata goli moja, shilingi milioni 20. Hii ni hatua ya nusu finali.
Mambo vipi? Simba, Simba. Bwana, kitu kimoja ambacho mimi nimekiona ni kwamba huu ni wakati mzuri sana. Ni wakati mzuri kwa maana kwamba mnatoka kucheza, mmeshinda goli moja, afu kila mtu ana huzuni kuonyesha kwamba mlikuwa mnaamini tunaweza kushinda zaidi ya hapo. Kwa hiyo hicho ni kiwango kizuri sana kwamba mna timu ambayo inashinda lakini bado haijaridhika, inataka kushinda zaidi. That's very good. Na niwatie moyo, kiwango kilikuwa kizuri na wakila nikiwa wasachi naona kabisa hawana uwezo wa kuifunga wala kuitoa Simba Sports Club. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, hii ni nusu ya kwanza ya mechi hizi mbili imekwisha na tunaongoza, tunakwenda kwao. Siogopi mechi za ugenini kwa sababu hii ni Simba, lakini pia ukifika kule ukatangulia ukapata goli, kitu ambacho kwa kiwango chenu kulinganisha na kiwango chao kinawezekana, mlima wao utakuwa mrefu mno. Kwa hiyo hii fainali tunakwenda na ili kombe tunachukua, msiwe na wasiwasi. Nafikiri wote tunataka tu kwamba tungeshinda zaidi hapa, lakini ndo mchezo wa mpira na ukishinda umeshinda, au sio jamani? Kwa hiyo sisi tumekuja kuleta ile zawadi ya goli la mama. Kama ambavyo mnafahamu, Mama Samia Suluhu Hassan ikifika hatua hii kila goli lina milioni 20. Kwa hiyo tumebeba milioni 20 hizi, na pengine tungependa ziwe 40, ziwe 80, ziwe 100, lakini tumepata goli moja, kwa hiyo hizi 20 nimezileta hapa. Kwa hivyo namkabidhi mwenyekiti au captain?
Captain,
Captain, Chamo au kumbe Shaba kaja.
Baba, hongereni sana. Milioni 20 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan hapa. Good looking out brothers. Kwa hivyo niwatie moyo, na kukiwa na uwezekano tu pengine tutaambatana twende wote kule South Africa ili muone kwamba serikali yenu ipo na inaambatana na nyinyi kwenye kila hatua. Sawa sawa jamani. Simba, Simba, asanteni sana.
nguvu moja, nguvu moja. Tumsikie na captain.
Ya, kwa niaba ya wachezaji tuseme tunashukuru. Ulikuwa ni mchezo ambao tulihitaji tupate matokeo zaidi ya goli moja, lakini kama mlivyoona tumepambana dakika ya mwisho tumepata ushindi wa goli moja, lakini kama alivyosema hapa naibu waziri kwamba hii ni Simba, Simba popote anaunguruma.
Yeah.
Ya, kwa hiyo tupo tayari kwa kwenda kuunguruma South Africa. Lakini pili nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mzigo kama tumeuona hapa umeongezeka. Niahidi Kama nilivyosema kwamba tupo tayari kumfilisi mama. Niseme tu kwamba tunaenda South Africa kuunguruma na kuhakikisha kwamba tunachukua zaidi ya hizi. Niseme tu kwamba ubaya ubwela, Simba nguvu moja. Asante sana.
Nguvu moja. Che Malone, any word from you after the motivation from Her Excellency President Samia?
Chamani. Okay.
Haya, sawa. Niko na Malone.
Well, all I have to tell the president is we thank her, we appreciate everything she's doing for us, and we will make sure we make her proud by going to South Africa and coming back with victory. We believe we will do it to go to the finals, and we will do it in South Africa.
Ni Che Malone akimaliza hivyo baada ya kupewa nafasi ya kuzungumza baada ya naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo akizungumza na wachezaji pamoja naye msemaji mkuu wa serikali baada ya kuleta zawadi ambayo wamepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.